4 ya Shaabani ambayo ni sawasawa na 20 ya Aprili ndiyo siku ya kufanya kisomo chetu cha Maulidi hapa katika msikiti wetu. Kwa hiyo niwaombe watukufu Waislamu tujiandae kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, tujiandae kwa kujihamasisha na tusikose hafla hii, kwa sababu mara nyingi zinafanyika hafla hapa msikitini, halafu zile sura za wenyeji waumini na wadau wa msikiti huu wanakuwa hawapo. Hadhara inajazwa na wageni zaidi kuliko wenyeji. Na hili jambo katika mji wetu wa Shinyanga ni jambo ambalo limeota mizizi, ni tofauti sana na maeneo mengi tunayokwenda kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaposafiri kwenda maeneo tofauti kwa ajili ya Maulidi, tunakuta wenyeji wa maeneo hayo ndio waandalizi wakuu, ndio wasimamizi wakuu na ndio wanaipanga hafla yao, tofauti na mkoa wa Shinyanga. Ikifanyika maulidi hapa, watakayekuwa na hamu ya kuja kwa wingi ni watu kutoka Ndala, kutoka Ibizamata, kutoka Ngokolo, kutoka Majengo Mapya na wageni kutoka mikoani. Lakini ukiangalia kina baba, hasa kina baba, tuna matatizo makubwa. Mara nyingi kina baba huwa hawaonekani, na ukienda maulidi ya mjini utakuja kukuta waliojaza maulidi ile ni watu kutoka vitongojini humu na watu kutoka nje ya mkoa, wa pale pale katikati hawapo. Tumeliona hata juzi kwenye maulidi ya kwa Sheikh Abubakar, ukiangalia umma uliokuwepo 70% walikuwa wageni, wenyeji hawakujitokeza. Sasa huu ni ugonjwa, tabia kwa tunakimbia mambo ya kheri. Visa vya miraji vimetangazwa, tumeendesha hapa msikitini na msikiti wa stendi umeendeshwa kisa hichi na Sheikh Abubakar, lakini ukiangalia klipu zile za watu waliokuwepo kusikiliza kisa hicho hapa Majengo na pale stendi, utakuja kukuta ni vitu viwili tofauti. Ndiyo maana yake tumekuwa wenyeji sana kwenye dini. Ndiyo maana yake kwamba haya ni mambo ya kipuuzi, hayafai kusikilizwa. Watu wanasimama kwenye majumba ya watu kuangalia mipira mamia kwa mamia, lakini kwenye jambo la miraji watu wanakimbia. Kwa upande wa wazee tulikuwa na wazee watatu tu, Mwenyezi Mungu awape husnul khatima, wazee watatu tu.
Amina ya Rabb.
Vijana ndio jitahidi angalau kafika hata kama 15 au 20, lakini kwa hali ilivyo si ujanja Muislamu kukimbia mambo ya kheri. Hauitendei nafsi yako haki. Kwa nini maeneo yote hukosekani, lakini kwenye masuala ya dini unakosekana? Kwa nini? Jiulize. Kwa nini nafsi yako inakuwa nzito kuhudhuria kwenye masuala ya dini, na kwa nini kila linalozuka mjini hukosekana? Huu ni mtihani mkubwa. Ndugu yangu, kaa utafakari, inama ujitafakari, ujiulize, wewe ni nani katika dunia hii? Una nini katika dunia hii? Lipi ambalo linasababisha wewe kuitetemesha dunia hii? Ijumaa iliyopita akazungumzia mwanadamu namna alivyo, na katika kusherehesha tukasema mwanadamu yoyote awe na heshima yoyote, awe tajiri wa namna gani, awe shekhe, awe wali, awe nabii, awe raisi, awe waziri, umetoka wewe mwanadamu kwenye tundu mbili za nini? Za mkojo. Hauna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukiamka asubuhi, jichunguze. Wewe unajitia muungwana, jichunguze muungwana katika mambo ya dini. Roweka kidole chako kwenye maji, pitisha katika masikio yako, weka puani kwako usikilize, ndani ya masikio yako kunatoka kitu gani? Kama wewe ni bora, unatoa harufu bado hujafa. Kwa nini unakuwa na nafsi ngumu kiasi hicho? Ya Mungu ayafanye nani, ayasikilize nani? Tubadilike ndugu zangu. Kwenye kisa cha Miraji kuna mahala alifika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaitwa na bibi kizee mmoja aliyokuwa amekaa kando kando ya barabara, ya Muhammad ndhurni as'aluka, e Muhammad, naomba unisubiri nikuulize. Hakugeuka. Lakini baadaye anamuuliza Jibril, ni nani aliyeniita? Anamwambia, unavyokaona kukabibi kalivyo kamechoka, kabibi kizee kamechoka choka mbaya. Hako unavyokaona kalivyo ndivyo uliobakia uhai wa umri ya dunia. Wakati wa Miraji dunia inaonekana imechoka kama vile kabibi kizee. Mimi na wewe bado tunajiona tumo, tuna mipango mizuri ya kufanya. Badilika ndugu yangu, ndugu yangu, badilika. Mungu atakuuliza, miguu yako hii unaitumia kwenda katika mambo mengi sana, kwenda kwenye vikao vingi sana, kusikiliza mambo mengi sana, lakini Mungu na Mtume Waislamu tunayakimbia. Sasa ninakuombeni tujiandae na maulidi yetu kwa mambo mawili. Kwanza tuhudhurie, yaani hata tulioko hapa msikitini leo Ijumaa, tukija kwenye maulidi hiyo hivi itaonekana maulidi na watu wengi kweli kweli, mbali na kutoka Ngokolo, kutoka wapi, kutoka wapi, lakini hatua hii huwa haipo. Na kuombeni muwepo. Ndio vitu mengi Mwenyezi Mungu anakuwa anawekea vitu ambavyo vikwazo vingi yanakuwa hayana mafanikio kwa sababu ya kuangusha mambo ya Mwenyezi Mungu. Sasa tujiandae kuhudhuria na tuziandae familia zetu na marafiki zetu, tuwaalike siku ya hafla hiyo, tuwepo kwa wingi. Mpaka leo hii tunapata simu nyingi, watu watakayekuja katika maulidi yetu hii ni watu wengi, na kiongozi wetu wa taifa wa Waislamu Mheshimiwa Mufti naye atakuwepo, wajumbe wa baraza lake la ulama, masheikh wa mikoa, masheikh wa wilaya na watu mbalimbali watakuwepo. Sasa si busara wageni waje watawale mazingira haya na sisi wenyeji tuonekane hatupo. Tusemeni inshallah. Atakayekimbia yeye akimbie tu, lakini ipo siku utamhitajia Mtume Muhammad. Ipo siku. Kimbia maelekezo ya viongozi wako, lakini ipo siku utawahitajia. Na Mungu atawapa watu shughuli katika mambo yako kama jinsi wewe unavyopanga shughuli katika mambo ya Mungu. Kwa hiyo usitafute mchawi na umaarufu wako kama hoja ni umaarufu. Usitafute mchawi kama hoja yako wewe ni mtu mwenye nafasi sana. Mungu atawapa shughuli watu katika mambo yako, kwa sababu wewe kila la dini unalipa shughuli, na wewe Mungu atakusalitisha na jambo hilo. Huu si ujanja. Waislamu tubadilike. Lakini jambo la pili katika maandalizi, kama alivyogusia khatibu, watu kujitolea kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani hata msemo sallallahu alaihi wasallam mmekasirika na mtihani huu. Tuna shida nyingi, tuna matatizo mengi, lakini ilivyo kweli ukimweka Mtume mbele Basi kila kitu kwako hakitakuwa na shida. Wengine tungekuwa tunasema kwamba ingekuwa mtindo wa Waislamu kama mtindo wa walokole ulivyo wa kila Jumapili au Ijumaa, anaposimama kiongozi wanasimama watu kutoa ushuhuda wa mambo wanayofanikiwa kupitia tawasuli ya Mtume, tungekuwa tunakaa mpaka saa 10 hapo. Lakini waliojaliwa kuonja ladha ya Mtume wamo humu, wanajua namna Mtume alivyowasimamia mambo yao, wanajua. Sasa kama wewe unaona ajira yako ndio inayomaliza kila kitu, au biashara zako ndio zitakumalizia kila kitu, au ukubwa wa familia yako ndio utamaliza kila kitu, umejidanganya. Hata uwe na ndugu Shinyanga nzima, lakini madhali utakosa adabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama wawe matajiri wa namna gani, Mungu atawashughulisha, la kukufika litakufika, na watu baadaye watasema huyu jamaa amekufa, lakini ndugu yake ni yule mwenye magari 40, yule mwenye ghorofa 60. Lakini utakufa dhalili, utaishi maisha dhalili. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni tarehe 20 ni siku yetu ya shughuli hapa. Vijana wote wa Kiislamu, wazee wote wa Kiislamu, kina mama wote wa Kiislamu, tunaombwa, huyo ni mtume wetu. Na kwa sababu ya maulidi zinazofanyika mjini, ndio maana kheri na baraka Mungu anajalia katika mji wetu. Ile mikoa na